Nisahau kwenye maisha yangu yote. Nikamwambia wewe Idris kafanya, unaona kinachomkuta sasa hivi kilinikuta mimi. Kumbe baada ya kukaa na Idrisa kama aliweuka, akaweuka, ndugu zake wakamchukua wakamrudisha kwao. Sasa hivi akae Dar es Salaam, anakaa Arusha. Nikamwambia wewe Idrisa, mbona Idrisa mstaarabu afanye mambo yake? Akaniambia wewe Keri, wewe mjini hapa. Yaani nakwambia mimi nimetoroka mji kwa sababu ya Idris. Nikamwambia kwa hiyo ninachokiona kinachoendelea kwake ni kama Mungu ameamua kumlipa. Nikamwambia hapana bwana, labda tu ana stress za maisha. Nikamwambia Keri, ngoja nikuhadisie ilivyokuwepo. Ngoja niwasikilizishe sasa hiyo voice. Anaitwa Jojo, yaani ni rafiki yangu. Kaambia Jojo, umepata matatizo, mbona hujaniambia? Ngoja tuanze hapa. Wewe jamani, mambo yaliyohadisiwa humu ni makubwa.
Hakutaka kujua nitaendaje nyumbani, hakutaka kujua chochote.
Sijui ndo ya kwanza.
Imagine mimi na yale maumivu ya kupigwa.
Yaani huku voice note ina balaa. Hey! Oh, sitaki hata kukumbuka. Ngoja nianzie tu hapa hapa.
Hakutaka kujua nitaendaje nyumbani, hakutaka kujua chochote. Imagine mimi na yale maumivu ya kupigwa, umeliwa masaa 2 mpaka miguu inatetemeka.
Mama ya.
Kile hata sijaingia bafuni, nimetoka na ninatetemeka hivi mpaka nataka kuanguka. Bahati nzuri Mungu naye ananipenda.
Eti mbona hizi exclusive? Mimi nina mambo mengi jamani, sio kila kitu nitatangaza.
Nimetoka tumetembea kama watu wa kadhaa hivi, nikakutana na mdada ni mzee hivi, akasimama akaniambia taksi.
Eti Keri anatupa bure rafiki yake.
Nikamwambia baba, hapana, mi nataka tu hapo hadi nifike kwenye kituo cha nini cha daladala hapo nipande daladala, maana ule mzunguko wote mpaka ile hela niloibeba imeisha, maana ile mzunguko wote wa mabajaji huko sijui kwenda ofisini kwenda wapi, hadi hela imeisha. Yule mzee sasa akaniambia basi twende nikakuachia kituoni, maana hapa na kituoni ni mbali, hautaweza kutembea, afu mimi na kama nakuona kama unaumwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda na yule mzee akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia mimi napanda daladala nataka niende Sinza.
Ehe.
Akaniambia mimi mwenyewe napaki kijiweni, wewe bora twende tu nikupe lift. Akanipeleka hadi nyumbani. Kwa hiyo from there Idris hakuwahi kuni block wala nini. Sasa picha ndo likaanza, nimekaa kama siku kadhaa hivi, nimewehuka sawa, nimewehuka. Sasa alafu akili inanituma tu niende kwa Idris. Nikanyanyuka nikaoga, nilivyooga nikavaa nguo nyeupe, yani kuanzia ndani mpaka nje, nikavaa nguo nyeupe, nikachukua kanga nyeupe nikajifunga, alafu nikabeba vitu viwili. Kimoja nachokikumbuka ni kama zile juisi za kukazia nini labda nini hivi, nikabeba ile, alafu nikabeba na kitu kingine. Nikamwambia bodaboda nipeleke Afrikana. Nilipofika maeneo ya hapo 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 kwa wanajeshi wa Lugalo pale, yaani unajua Keri, mimi Mungu ananipenda sana. Yaani Mungu, yaani kila mtu Mungu anampenda, lakini Mungu ananipenda sana. Nilipofika Lugalo, akili ikanijia, ah, siwezi kwenda peke yangu. Nikamwambia boda turudi pale Mwenge, maana pale Mwenge si nilikuwa nakaa kwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Balotelli. Alikuwa anakodishaga CD pale. Kwa akili kanituma chapu kwamba nimuite Balotelli afanyaje?
Akusindikize.
Nize. Nikarudi pale nikamwambia Balotelli mpe boda hela yake. Tuchukue bajaji twende Sinza.
Ni forward mbele kidogo au niwaachie?
Balotelli hata hakutaka kuhoji mambo mengi. Tukaenda tumefika kwa Idris Balotelli tukapiga honi sasa ya bajaji. Sawa? Akaja kijana mmoja kufungua geti. Sawa. Mimi nikapita, alipofungua tu geti nikapitiliza moja kwa moja. Nikaingia, nafungua mlango wa Idris, nikamkuta Idris amekaa hapo karibu na mlangoni, alafu hapo kwenye kochi wamekaa wakaka wawili na mdada mmoja amevaa hivi shungi. Sawa. Nikavichukua vile vitu viwili nikaviweka pale mbele ya Idris, nikamwambia Idris, niambie unataka kumuua mama au unataka kumuua baba? Nikaweka vile vitu pale. Yaani kabla Idris hajanijibu chochote, hatujaendelea chochote, yule kijana alikuja kufungua geti akaja anamwambia Idris, Idris tumeharibu, hajaja mwenyewe, kaja na mtu. Hata kwenye ile taharuki pale, Kwenye ile taharuki pale sasa mimi yani ndo kama nikawa nimefanywaje, ndo kichaa ukapanda zaidi, nikaenda nikavunja taa za pale getini kwa Idris, nikaharibu haribu vitu, then wakanibeba wale watu wote, tukawa tumeingia kwenye ilikuwa ni gari gani lakini kubwa, lakini tuliingia watu wengi. So akawa amenipitisha sehemu kuna kama nyumba kubwa hivi, kubwa sana. Akawa amekuja mdada kama ni kama sister, amevaa vile vishungi vya sister, lakini amejipaka ina, amejipaka paka ina. Akaniambia ukiangalia mimi ni nani? Nikamwambia wewe unafanana kama sister, lakini masista hawafanyaje? Hawapaki ina. Sio akaongeongea na mimi na Idris, tukaondoka. Baadaye nikaenda nikapelekwa kwenye chumba yani kina giza.
Akaja mbaba mrefu huyu ananiambia unajifanya kichaa kichaa, nikaa narudi nyuma na sema Yesu nisaidie, nisaidie, na hivi nyuma hata sikumjibu, akawa ameondoka. Baadaye mimi sikuwa nafahamu tena, sikuwa naelewa chochote. Siku nimekuja kuzinduka nikajikuta niko hospitali wodi ya vichaa. Kama kuna kipindi nakumbuka nikaa natafutwa nimepotea. Ehe, sasa sijui ilikuwa kuwaje hapo, sijui walicheza chezaje hadi nikajikuta niko kwenye wodi ya vichaa. Sasa kitu ambacho kikaja kuendelea ni kila mwezi wa Ramadhani mi nakuwa chini, sio chizi kuvua nguo au kufanyaje, yani akili inaruka, naongea ovyo, naweza nikapigia mtu simu nikaongea ovyo, nikampigia mchungaji na yani
Yani hivi hivi unaona anavyohadisia udada, hivi hivi ndo Idris alikuwa anakupigia simu anasema nimeongea na Yesu, wewe sijui nini kitakutokea.
Sasa mbona
Hivi hivi anachohadisia udada ndo hivyo hivyo Idris alimtokea.
ndio maana nikasema mi hata kuna watu walinipigia simu wakaniambia Kerry Mariam.
Sasa sijui nini kinaendelea hapa.
Baadaye mamangu mi akaja kufariki, sio anaelewa. Asante. Sasa kwa Mwamposa nikaenda kuambiwa kuna mtu ulikuwa unatembea naye kachukua nyota yako, na huyo mtu umefunga ndoa ya kiroho, kama kana kwamba yule anaamua akiambiwa kutoa kafara, yule anaamua anaweza akatoa kafara kwenu kwamba wewe sijishakuwa damu moja.
Oh.
Ehe, kwa hiyo sasa yani I don't know, mimi ndo maana siwezi kuelezea sana haya mambo kwa sababu mimi ya mambo ya kiroho yani mimi sielewi, na nikiongea sijui kama naongea kweli au uongo. Lakini pia alikuja babangu akaniambia, huyo mtu akikutafuta mwambie akae mbali na wewe, maana mwisho wa siku yeye ndo atakuja kuondoka. Maana babangu siku huko Katavi ana kiwanda chake huko, nafikiri labda alivyoona haya mambo, labda na yeye kuna sehemu alienda, kwa sababu
Basi jamani, hizi voice ziko tatu za Idris, zote ziko tatu hapa. Nimezisave kabisa, mimi sitakagi kuoja mambo kwa ushahidi. Sije kwamba Kerry nazoa mambo ya uongo.
piga simu hapa niangalie kupiga simu anaoka amepiga.
Basi story ni hivyo. Huyu dada anaitwa Jojo, alikuwaga anaimbaga muziki, mimi namfanyia promotion na msupport, akawa ni rafiki yake na Idris, na alikuwa anaenda kwa Idris na wanapiga picha, na mtandaoni ziko picha za yeye na Idris. Huyu dada alisema Idris alishawahi kumpigia simu akiwa yuko nyumbani kwake Sinza. Idris akaja nyumbani kwake, akaenda mpaka nyumbani kwake. Idris alivyoonana naye tu, alivyoingia tu pale, dada akawa kama anaenda kuoga, dada akaanguka hapo hapo kama akapoteza fahamu. Idris akaondoka ghafla. Alivyoondoka toka siku hiyo dada watu wanapiga simu hapokei. Dada akampigia mamake Idris, maana dada ni wa Arusha na Idris naye ni wa Arusha, na alikuwa na namba ya mamake Idris. Yani kama wanataka kuwa wapenzi sio wapenzi. Mama yake Idris akamwambia, jamani, kuna nini kinaendelea? Na yeye akawa hapokei simu. Huyu dada akamsaka Idris mpaka akampata kwake. Mara ameenda huko anaambiwa amehama, akaambiwa amehamia sasa hivi Afrikana, naye akaenda mpaka akampata. Nakwambia hey, mambo ni makubwa sana kwenye hii voice note. Msione tunakaa hivi tunakaa na mambo ya watu jamani, mambo ni makubwa mno. Huyu ni baada ya mimi kuona huyu kwa nini alinicheki? Ni baada ya mimi kuweka Idris, mbona kama wewe amechezeka, ndo akaniambia Kari, mimi nilikuwa nakutafuta lini DM, mimi nakutafuta namba yako nilipoteza. Jamani, mnavyomuona Idris hivyo ni yeye analipa aliyowahi kunifanyia. Kwa hiyo huyu dada alivyochizika akapelekwa mpaka Mirembe, na ndo hivyo hivyo Idris alikuwa kama chizi, alikuwa anamshika. Idris alikuja kafilisika, akawa hana kitu. Jamani, akawa anaishi kwa meneja wake Dr. Ulimwengu. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mambo jamani ya huku mtandaoni ni mengi. Usione tu mtu hivi unamtamani. Aka Idris jamani, mtu anauliza Idris yupi? Mbona tasnia ina Idris mmoja tu? Hii voice ni ndefu sana. Yaani natamani mngeisikia. Ina dakika, yani voice ya kwanza ina dakika 9, voice ya pili ina dakika 9, voice ya tatu ina dakika 2. Na yote ameeleza kila kitu A to Z. Walikuwa ni wapenzi. Yaani walikuwa ni wapenzi wanafuata. Yaani wamefikia hatua ya kupigana simu kwenda nyumbani kwa huyu, kwenda nyumbani kwa huyu.